Kazi na kuona upo katika ulimwengu wako kabisa mwenyewe.
Kazi niwe acha tu. Asha ananipa amani sana. Yaani muda wote najiona na furaha tu.
Safi sana. Yaani napenda kukuona muda wote upo katika amani. Sio kwa ule mshenzi wako wa mwanzo.
Naamini hapa nilipo nipo mikono salama zaidi.
Nakuombea sana sana. Ila na mimi japo soon nitakuwa kama wewe tu.
Wacha we. Kwa hiyo umepata wifi?
Wala mimi mwenyewe nimejisemea tu.
Babe, unaenda wapi? Unataka kuniacha au? Okay, don't cry basi. Don't cry my love. Baby, hebu nisikilize basi. Don't cry. Sawa. Don't cry my love.
Nimechoka Ashi. Mimi binadamu na nina hisia. Hunijali, hujali kuhusu mimi. Umeniweka kama pambo tu hapa.
What's wrong? Mimi nilienda hospitali na sikutaka kukupa pressure.
Kwa nini usiniage? Simu zangu upokei. Nini hiki lakini? Siwezi ya maisha. Siwezi. Ashi, mimi ni mwanamke. Nahitaji kupendwa, kujaliwa, kuthaminiwa, heshima. Inabeba vitu hivyo vyote.
Mimi nishawahi kukudharau kwa kitu chochote?
Sina thamani kwako. Siwezi. Siwezi.
Joy, kuna nini? Mbona unaongea mwenyewe?
Eti apokee simu. Na nimemwacha sasa hivi.
Sasa Joy, pengine mtu anaoga au kuna jambo anafanya. Unalalamika tu. Kwangu pia pokei.
Si unaona sasa? Anataka kwanza kunipasua kichwa huyo. Simuelewi tangu asubuhi leo.
Kumeanza kuchangamka sio?
Unamaanisha nini? Nakuuliza Di.
Joy, control your feelings dada yangu basi. Mtu umetoka kuona naye muda sio mrefu, si mza nini? Alafu isitoshe uliniambia anaumwa. Pengine kapumzika.
Nimetoroka mara moja ofisini. Si unajua muda wangu wa lunch.
Hata hivyo leo Joy haji kazini, kwa hiyo tunaweza kushinda wote, mtoto mzuri.
Yaani babe, ile kazi imerudishwa kimungu tu. Hivi kwani unaishi wapi?
Kasheshe uyahaya huu, sasa namjibu nini?
Babe, sinakuuliza wewe, mbona unijibu?
Ah, mimi nakaa Ushuani.
Sijauliza kama unakaa Uswazi au Ushuani.
Yaani inamaanisha kuna sehemu mbili, Bunju na Mwananyamala.
Ah, okay. Nilikuwa nataka nikitoka nije kwako nikufanyie masaji, si unapenda?
Yeah, napenda baby. Ila nitakujibu hiyo jioni kwa sababu kuna kazi nafanya na naingia usiku.
Okay, sawa babe. Basi twende nikale then nirudi ofisini.
Wewe tu.
Yaani mdogo wangu asubuhi asubuhi tu masigara.
Na stress bro. Yaani kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Kwa hiyo safari inakuwaje?
Shemu aliniambia nisizi kwanza. Maana yeye mwenyewe haelewi, anataka kurudi.
Kwa hiyo safari hakuna tena.
Alisema ataniambia. Japo asiponijibu leo, kesho tunaibuka. Sababu sielewi kabisa, sitaki jela mimi.
Sikia, fanya mipango yako iwe kamili. Maanake mimi mwenyewe na ratiba zangu na safari yangu ya Nzenje hapa.
Tusikilizie hadi saa 10, usiende kwanza.
Sawa, lakini hakikisha iwe ni ya kizungu. Maanake huku mnafuata kibunda huko.
Imeisha hiyo mkubwa, wewe nenda kaoge.
Nasikia kiafya bado haupo sawa.
Ya, la, bado siko sawa ila sio sana.
Okay, vizuri. Joy alikuwa analalamika kwamba mpokelee simu zake. Ash, usimfanye kazi yangu akawa analalamika juu yako basi. Tafadhali.
Mimi Mimi nilienda dukani unajua. Alafu simu yangu iko silence. Kwa hiyo ndio maana sikuisikia. Alafu sasa unajua nasumbuliwa sumbuliwa na kichwa. Yeah.
Sawa. Pole sana. Hilo limeisha ndugu yangu.
Asante.
Ila sasa nahitaji msaada wako. Maana mimi naye tushakuwa ndugu Ash.
Bila shaka shemeji.
Ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana Ash. So please, naomba msaada wako. Maana hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akanisaidia nikampata.
Sawa, usijali shemeji. Hilo limeisha na mimi natamani sana kukuona ukiwa na furaha. Kwa hiyo najali sana kuhusu furaha yako.
Thank you so much Ash. Nashukuru sana.
Haina noma, haina noma. Anytime.
Basi sasa twende ofisini. Maana leo nataka nikukabidhi ofisi.
Ah, okay. Sawa.
Hello. Niambie baby. Nipo salama mimi, sijui wewe. Nitakula mchana. Nataka nifanye diet nipungue. Sawa basi, baadaye tutaongea. Bye. Ash, ingekuwa hivi siku zote tusingegombana mpenzi yangu.
Ash, hii ofisi wewe huna ugeni nayo. Kwa hiyo basi naamini kabisa utaendesha vizuri.
Sawa, haina shida hilo shemeji.
Vizuri. Mimi nataka nielekee mjini kidogo hapa. Nataka kuonana na Mr. Manyo, kuna kikao. Lakini nitarejea.
Basi sawa, kikao chema.
Okay. Basi baadaye.
Hapa.
Nitafanyaje?
Nitafanyaje sasa? Dia anampenda Stella. Mbona sielewi huu mtego uliokuwepo mbele yangu? Stella, nakupenda mpenzi wangu. Nipo katika shida, sijui naitatua vipi mimi.
Asante kwa lunch. Kumbe wewe sio mchoyo eh?
Vitu vidogo hivyo. Alafu mi ni wajibu wangu kuhudumia mrembo kama wewe.
Asante sana. Yaani unanifaa 100%.
Usijali. Unajua mi na wewe damu damu.
Aya, sawa, nashukuru. Unaweza ukaniacha hapa niendelee na kazi zangu, si unajua?
Unanifukuza tena. Unajua mi sichoki kukaa hapa na wewe.
Mabosi wangu wakija ndio itakuwa balaa.
Usijali. Bosi wako mimi ni shemeji yangu.
Sele, nakuomba mara moja.
Huyu si Ashi. Haya ofisini kwa madam anafuata nini? Makubwa haya.
Mbona uongei Ashi? Alafu mbona sura yako iko hivyo kwa nini?
Da, nimechanganyikiwa mwanangu hapa. Sijui hata mfanyaje.
Kivipi? Wakati maisha yako yameanza kutaradadi bladi.
Mwanangu, kila siku kuna mitihani mipya kwangu. Hapa ninavyokuambia Dia ananichanganya kinoma.
Kivipi? Funguka basi.
Unajua Dia anamtaka Stella. Mimi nilimdanganya yule jirani yangu. Si alikujaga home kule akamkuta. Basi da. Na anataka kumuoa pia.
Du. Hata sijui nakushauri vipi. Mbona huu mtihani mkubwa sana ndugu yangu? Balaa gani tena hili jamani?
Nachanganyikiwa sasa. Yaani hapa akili haipo. Najuta kwa kila kitu kilichotokea. Yaani niko kwenye mtego mkubwa kinoma.
Joy pia alinipigia simu. Anajiandaa na harusi babu kubwa. Tena hii itarushwa live. Mzee, sio mchezo.
Kiama changu kiko mbeleni mwanangu. Ashi mimi balaa gani ili tena?
Setebe, hii hati unapeleka wapi mdogo wangu? Na kuuliza Setebe, mbona huna majibu mdogo wangu?
Sema unajua bro unazingua. Yaani unataka turudi kule.
Kule wapi? Setebe mdogo wangu, acha tamaa. Tena ni iwe mwanzo na mwisho, nisikusikie tena kabisa unafanya upuuzi.
Lakini wewe usiki na mali zetu ujue. Wewe ni mtoto wa mama mkubwa.
Nitahusika kilazima Setebe. Tena uuzi hii nyumba na hii hati uipati.
Poa, nimekuelewa. Nipe hiyo hati sitouza.
Mimi sio mtoto Setebe mdogo wangu. Hautauza hii nyumba.
Sasa mimi nitakupa pesa muende kujengea kaburi la mama.
Dunia ndogo sana hii Ashi. Haujengi ila unabomoa.
Sasa nitafanyaje mwanangu? Nipe mawazo basi.
Mi sina mawazo ya kukupa. Jambo linaenda kuzua mambo najua.
Sijui nafanyaje mwanangu.
Tamaa hizi zinataka kunitokea puani.
Nipe masaa kadhaa, nitajua cha kukushauri.
Sawa, fanya hivyo mwanangu. Maana hata sielewi yani.
Sawa, tuliza akili yako vizuri, tutajua tunafanya nini. Mi naomba niende.
Kwa hapo ulikuja kufanya nini?
Nilikuja kwa Fauna hapo, mtoto amenielewa na mimi nikaona nijaribu bahati yangu, si unajua tena.
Kuwa makini sasa. Tamaa zilimponza fisi.
Una maana gani Ashi?
Haya, shauri yako.
Shem kama shem, shem kama shem, shem kama shem, shem kama shem, ah, shem kama shem, shem kama shem. Hatari sana. Una baya shem.
Naona una tabasamu zito, tugawane hiyo furaha.
Unajua nini? Asha anataka kufunga ndoa na wewe hivi karibuni, na nataka ndoa yenu iwe kubwa sana, watu wote wajue hapa da.
Mume wangu hana hizo pesa, acha kumpamba.
Kwa hiyo uamini kama Asha anataka kuoa hivi karibuni?
Najua hatuna hata wiki tunafunga ndoa na nimeanza process mimi mwenyewe.
Una maana gani Stella?
Napanga maandalizi ya ndoa yangu. Nitahakikisha nitafunga ndoa siku 5 zijazo.
Haya mapya hivi, Asha ana taarifa yoyote?
Wewe si unajua? Tampa taarifa. Usisahau.